Karibuni tena kwa mara ya pili katika kipindi chetu kama ambavyo tutaenda kujulishana. Hapa tupo katika msitu wa Ngezi. Huu unaitwa msitu wa Ngezi Vumawimbi. Ni msitu ambao una vitu vingi ambavyo vinapatikana ndani ya msitu, lakini kwa leo tutaenda kugusia kitu kimoja tu au mti mmoja tu ambao unajulikana kwa jina la Blood Water Tree kwa jina la kitaalamu, lakini kwa jina la Kiswahili tunauita mdamdamu. Huu ni moja kati ya miti ambayo inatoa utomvu ama utomvu wake unaonekana, manake ni mwekundu kama vile damu, lakini sio damu, isipokuwa tu ni mwekundu kama damu. Kuna baadhi ya wanafunzi tunaopokea kwa ajili ya ziara ya kimasomo katika msitu wa Ngezi, wanakuwa wanauliza na wanataka kufahamu hii kitu ni kweli au si kweli. Hizi alama unazoziona ni alama ambazo tunazikata kwa ajili ya kuwathibitishia wanafunzi kama huu mti utomvu wake ni kama damu. Mti huu asili yake unatokea India, lakini katika msitu wetu wa Ngezi unapatikana pembezoni mwa msitu ambapo imekuwa ni kama ni mipaka kati ya msitu na sekta za watu binafsi au katika mashamba ya watu binafsi. Lakini yote hayo unaweza kuyapata wakati utakapotembelea katika msitu wetu wa Ngezi, kwa sababu wengi wetu tunaujua msitu kwa kuusikia tu, lakini hatujui kwa kuutembelea kwamba labda ndani ya msitu wa Ngezi mnapatikana kitu gani na kitu gani. Kwa hiyo mpenzi mtizamaji, tunawakaribisha, tunawaomba muweze kutembelea katika hifadhi yetu ya Ngezi ili kuweza kujua nini kinapatikana na nini na nini ni muhimu katika maisha yetu. Kwa hiyo tusiwache wenzetu tu kutoka nje, lakini hata sisi watalii wa ndani tunatakiwa kushabihishana ama kushajihishana kuweza kutembelea katika hifadhi yetu ya Ngezi ili kuweza kuwapa presha na wale watu wa nje kuweza kutembelea zaidi na zaidi. Kwa hiyo karibuni sana katika msitu wa Ngezi, karibuni sana, asanteni.